Yes, ikiwa ni Riba Mtaani bado na tumepatana na young lady hapa na ni mwanafunzi na lazima tuongee mawili matatu. So unaitwa nani kwanza? Unaitwa Debra. So Debra, umeniambia wewe ni mwanafunzi, si ndio? Kwanza unasomea shule gani?
Naivasha Girls.
Unasomea Naivasha Girls. Uko wanaita grade ama ni nini sasa?
Grade 10.
Oh, sasa uko grade? Uko grade 10. Grade 10 kulingana na form 1, form 2, form 3, form 4, kwa sababu mimi ni mzee nilisoma hizo grade, form 1, form. Sasa tunaweza sema ni kama uko form ngapi?
Form.
Oh, form 2. So shule zinafunguliwa next week. Wewe umejipanga aje kuhusiana na shule kufunguliwa next week?
So ndo tunaanza pole pole.
Oh, ndio umeanza kujipanga. Huko umejipanga. In case hii serikali itangaze iseme shule zifunguliwe next week, utafurahi ama utakasirika?
Tunafurahi lakini bado tutakasirika.
Hey, uko sure?
Mm.
Hata mimi naona utafurahi. So, ni subject gani inakuanga your favorite subject?
History.
History. History. Okay, kwa history kuna kitu inaitwa London Beer Flood. Ushaisikia? Hujaisikia? Okay, kuna kitu inaitwa Tanganyika Lauta. Ushaisikia? Okay. You have a long way to go kwa history. You have to learn more history, si ndio? Who is your favorite teacher?
Madam Fu.
Madam Frida. Anakufurahishaga na nini?
Unatoa.
Mhm. Anafunza subject gani? English. Okay. Haya, swali ya haraka haraka. Rate your ni headmaster ama headmistress? Principal. From 1 to 10. Rate from 1 to 10. Your principal. 1 is worst, 0 is worst, 10 is the best. 5 is medium. Hmm. Okay. Achana na hiyo story basi. Aha, so unapanga ukimaliza shule, unapanga ufanye kazi gani ama unataka kuwa nani?
Nataka kuwa lawyer.
Why lawyer?
Sababu ni
Unapenda. Sawa. So mi naweza kuambia kitu moja, nenda usome kwa bidii na unaweza advise nini watoto wenye wataki kusoma wanaingilia mambo ya ujinga ujinga?
Unaweza tuambie masomo ni muhimu kwa maisha.
Ndiyo. Masomo ni muhimu. Sawa, nimeshukuru sana. Tukutane next time na uende usome na bidii, si ndio? Bye bye. Imekuwa Riba Mtaani tukiwa na umesema unaitwa? Ama utatumana salamu nyumbani? Oh, wewe si Mluya. Haya.